Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Kuna maswali hapa mawili, lakini yote yameulizia jambo moja. Na pia Ustadh Banda alikuja kunong'oneza hapa, kuna mtu kauliza swali huku, swali lake pia ni hili hili. Kwa hiyo watu watatu wameuliza swali lenye kufanana. Swali ni kwamba je, katika kichinjwa cha udhiya inafaa kukusudiwa kichinjwa hicho hicho cha udhiya kwa aqiqa? Mnyama wako wa udhiya ukamfanya huyo huyo ndio wa aqiqa, mnasema two in one, eh? Swali kama hili amelijibu al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen kwenye Fatawa Nurin ala Darb. Aliulizwa pia, faqala rahimahullahu ta'ala, maana jawabihi, maana ya jawabu lake, na ni vizuri tukatakayad katika masala haya na fatawa, kwamba al-asl, asili katika sharia, al-aqiqa dhabihatun makhsusa, kichinjo cha aqiqa, aqiqa ni kichinjwa maalum. Wal udhiya dhabihatun makhsusa, na udhiya ni kichinjwa makhsus. Iliyo sawa ni kila kimoja kifanywe kivyake. Uchinje mnyama wa aqiqa na uchinje mnyama wa udhiya. Sheikh akasema hivyo, lakini akafanya istithna, ikitokezea annahu qad sadafat al-aqiqatu al-udhiyata, kwamba imesadif, imekutana aqiqa na udhiya, yani ule wakati wewe kufanya aqiqa, mfano ile wiki ya aqiqa ndiyo hiyo wiki ya Idi al-Adha, imesadif, imekutana, na ikawa mtu hana uwezo wa wanyama wawili wa kumpata mnyama wa aqiqa na kumpata mnyama wa udhiya, hana uwezo huo, basi itafaa yeye kumchinja huyo mnyama mmoja kwa nia mbili, kwa sababu kwa asli vitu vyote viwili ni dhabh lillahi, vitu vyote viwili ni kuchinja kwa ajili ya Allah. Aqiqa kichinjwa, udhiya kichinjwa. Imesadifu kichinjwa kimoja kusadifu kingine na huna uwezo wa kutenganisha, basi Sheikh anasema utakusanya hizo nia. Lakini ikiwa mathalan unajua una uwezo wa kutenganisha hivyo vichinjwa viwili, ukachinja aqiqa kivyake na udhiya kivyake, uwezo unao, lakini si kwa wakati ule, labda uchelewe kidogo, ukipata muda wiki moja mbele, wiki mbili mbele, unaweza ukatenganisha. Basi Sheikh anasema utatanguliza kile ambacho hakifai kuchelewesha, kile ambacho muda wake ni mfupi, wa hiya udhiya, nayo ni nini? Ni udhiya. Na utaakhirisha aqiqa kwa sababu walao aqiqa muda wake unarefuka. Hili ndiyo jawabu. Kwa hivyo huu ni mlango umefunguliwa kwa mtu ambaye imekutana aqiqa na masiku ya udhiya na hana wanyama wa kuwatofautisha, lakini watakiwa uchinje aqiqa kivyake na udhiya kivyake, hata kama ni siku hiyo hiyo ya Eid, wewe una wanyama wawili tofauti, hakuna ila mnyama huyo mmoja, changanya nia yako hapo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkunjufu wa fadhila zake, na anaijua hali yako.